Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya top story ambayo kwa sasa imekuwa gumzo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na usajili wa winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Msumbiji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni moja ya wachezaji ambao waliweza kuwa na msimu mzuri katika kikosi cha Simba Sports Club msimu uliomalizika. Kwa upande mwingine Simba baada ya Miquissone kuonyesha kiwango safi, basi waliweza kumweka sokoni na kutangaza dau kubwa kwa ajili ya kumuuza mchezaji huyu, lakini kuna vilabu vingi viliweza kutoa ofa ya kumtaka mchezaji huyu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa na Simba wenyewe wameweza kuthibitisha ni kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ameweza kuuzwa katika moja ya klabu kubwa barani Afrika. Hii ikimaanisha kwamba klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri ndiyo iliyomnasa mchezaji Luis Jose Miquissone. Sasa inavyosemekana kwamba wameweza kumsajili kwa hela za Kimarekani ni dola 900,000 ambazo ni sawa na bilioni 2.4 za Kitanzania. Ni fedha nyingi hizo Al Ahly wameweza kuzitoa kwa ajili ya kumnasa mchezaji Luis Jose Miquissone kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa utata unakuja kwamba inavyosemekana kwamba kwa klabu ya soka ya Al Ahly baada ya kumnasa mchezaji Luis Jose Miquissone, basi wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ni taarifa ambayo ina trendi sana, ina trendi ikimhusisha mchezaji Luis Jose Miquissone kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa klabu ya soka ya Al Ahly ni klabu ambayo inahitaji wachezaji watano wa kigeni, yani ligi ya kule Misri inahitaji wachezaji watano wa kigeni kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ni raia wa Msumbiji, na ukiangalia idadi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly imejaa, yani wachezaji wameweza kujaa zaidi ya watano. Kwa hiyo mchezaji Luis Jose Miquissone hata ukiangalia katika kikosi cha awali cha klabu ya soka ya Al Ahly kilichopelekwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, jina la mchezaji Luis Jose Miquissone halipo, yani alijaweza kuorodheshwa sehemu ya kikosi cha Al Ahly, na watu wanaamini ukaribu wa kocha Pitso Mosimane na moja ya viongozi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club Senzo Mbatha unafanya dili hili kuwa dili la haraka, kwa sababu ukiangalia Pitso Mosimane ndiye aliyemuuzia mchezaji anayefahamika kwa jina la Senzo Mbatha, mchezaji wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kipindi hiko Senzo alikuwa ni kiongozi wa Simba Sports Club na alienda kumtoa katika klabu ya Mamelodi iliyokuwa ikiondolewa na Pitso Mosimane. Kwa hiyo ukaribu wa watu unaamini kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone atatolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba mchezaji huyu atasafiri wiki hii kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili, vipimo na masuala mengine. Lakini ngoja turudi kwa kile ambacho amekisema kocha Pitso Mosimane, kocha wa klabu ya soka ya Al Ahly kuhusiana na swala la kumuuza mchezaji Luis Jose Miquissone ama kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiangalia siku ya jana klabu ya soka ya Al Ahly imeweza kukosa ubingwa wa ligi kuu ya Misri na mabingwa wa sasa ni Zamalek. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii imempa hasira kocha Pitso Mosimane ya kuto kuuza wachezaji wake tena na kuto kuwatoa kwa mkopo. Pitso Mosimane anasema hivi: Luis Jose Miquissone atavaa jezi namba 28 katika kikosi chake cha Al Ahly. Vile vile Pitso Mosimane amesema hawezi kurudia makosa ya kumwacha Luis Miquissone kama alivyoyafanya katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone hawezi kwenda katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na Pitso Mosimane anamtaka mchezaji wake, na ndiyo maana ameweza kumsajili kwa sababu anaamini ni silaha ya kwake wakati anapoelekea vitani. Na ifahamike swala la kupeleka majina katika club katika mashindano makubwa ya CAF Champions League ni kwamba haya majina ni kwa ajili ya mzunguko wa kwanza, yani hatua ya awali, na kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka ya Al Ahly itakwenda kucheza group stage. Kwa hiyo jina la Miquissone litaambatanishwa katika yale majina ya wachezaji ambao watakwenda kucheza.
Group stage. Na kwa upande mwingine ifahamike mpaka sasa Al Ahly hawajamtangaza mchezaji huyu kwa sababu ligi yao bado haijamalizika. Kwa hiyo ligi ikimalizika ndipo vilabu vinaporuhusiwa kutangaza wachezaji ambao wamewasajili, lakini kwa sasa Pitso Mosimane ameweza kufunguka na kusema kwamba hatofanya makosa ya kumwachia tena Miquissone aondoke katika klabu yake, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa sana katika kikosi chake. Hebu naonyesha maoni yako kwa maneno aliyosema Pitso Mosimane. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.